Ipo haja ya jamii ambazo zimekuwa zikikabiliana kwa miaka mingi sasa kuketi pamoja na kusameheana ili kusonga mbele kama taifa. Ni tubao ameutoa waziri wa usalama Onesimus Kipchumba Murkomen akiwa katika kaunti ya Baringo.
Hii kazi ya kutegemea, tukitegemea bunduki peke yake na tutegemee tu operation peke yake, hatutamaliza shida yenye iko hapa. Ni lazima community, sisi kama ma chiefs na ma assistant chiefs tuongoze katika kutafuta kuishi vizuri kati ya watu wetu. Tunajua kwamba kwa sababu ya vita imeendelea kwa miaka mingi, watu wetu wako na uchungu tofauti, haswa wale ambao wamepoteza mali yao na wamepoteza ndugu zao. Lakini tusipotafuta njia ya kusameana na kusahau na kuanza ukurasa mpya, hiyo uchungu itaendeleza vita kati ya jamii zetu ambao wanaishi hapa Baringo. Tunajua kwamba hii operesheni ya kumaliza uhalifu imesaidia kwa njia kubwa sana. Tumeweza kurudisha mara mingi kwa mara hizo katika hii valley mifugo kati karibu 17,000 ambao wamepelekwa na kurudishwa.
Waziri Murkomen akielezea kuwa idara ya usalama imefanikiwa pakubwa katika kukabiliana na wahalifu katika eneo la Kerio Valley na kuwakamata majangili zaidi ya 280.
Bunduki ambayo imerudishwa ni 200 ama imeconfiscatiwa ni 249, and there has been 1433 rounds of ammunition ya risasi ambayo imepatikana. Watu ambao wamearestiwa in relation to mambo ya banditry ni 281 in the entire region. Some wako na kesi kotini, some are in remand, some are out on bail, but we have about 281. Kuna wengine ambao ma chiefs walisema hapo awali wameleta majina, watu wameleta majina lakini hawajashikwa. Na watu wengi wanauliza, why are they not being arrested? Sometimes it is the terrain. Kama vile tulisema hapa, there are some places that are not accessible and the bandits know. So they know wakishaingia certain corners, hakuna network, hakuna barabara, na hakuna access. And there is no police station and there are no relevant resources ya ku work on it. That is what we are working on. But also there are other skills that the government is going to apply to make sure they will be arrested. The good news is that they will always be under search continuously. Their files are open mpaka washikwe. Kuna pia wengine hawashikwi because the community wana shield hawa, wanaficha, wanaenda kujiingiza ndani ya community and the community is not cooperative. I want to request our communities in this area to help us to make sure that we can be able to access these areas and access the criminals and arrest them so that we can deal with it. Those challenges are surmountable, and that is why you see me insisting here that with infrastructure resources, na to work a network in those areas, we should be able to access the places and we should be able to apprehend.
Aidha, amesikitikia suala baadhi ya viongozi kutumia ukosefu wa usalama kujiimarisha na kujitajirisha.
And we are being unfair because sisi tumepata masomo, tumepata makazi. Now we are spending time kuumiza watoto ya watu wengine. Some of us mwenye wanaongea sana hapa wakipiga chest hapa ati wewe ni kiongozi ama wewe ni chief ama wewe ni nani. Watoto wako wako kwa boarding school, wengine wako hata international system. Ile chest unajipigia kwamba tuko na mabunduki na tuko na uwezo, unajipigia watoto ya watu wengine wenye they have no direction, they have no school, they have nothing. Guys, these things should prick our conscience. Silale wewe, how is it possible after 20, since 2005 CDF? How is it possible since 2005 up to now, 20 years down the line, about almost 2 billion kwa CDF imekuja kwa Tiaty constituency, and there is no one secondary school in a whole location called Silale? How is it possible? There must be something wrong. There must be something wrong.
Pesa ya barabara inaenda wapi? Pesa ya mashule inaenda wapi? It means insecurity is enriching other people because resources are not being accounted for in that constituency. Na tuambiane ukweli jameni. Insecurity is enriching those who want to be rich to punish the poor in marginalized areas. And that is the case in Samburu. That is the case in Baringo. That is the case in Turkana. That is the case in West Pokot. That is the case in Marsabit. That is the case in Isiolo. We were marginalized by administrations in the past. Now there is decentralized money through county and NGCDF. We are now marginalizing ourselves because we are using the same parameters that national administrations in the past marginalized us. We are marginalizing ourselves as community hapo.
Akiongezea kuwa idara ya polisi haitasita kuwachukulia hatua viongozi ambao amekuwa akiwachochea wananchi.
Sasa nimeambiwa mmesema hapa kwamba kuna wanasiasa also wanapenda kuchochea watu generally. Mimi sitaangalia mtu kama ni wa siasa ama sio wa siasa. Bora mtu anachochea Wakenya mpaka watu wanapoteza maisha yao. Hawa will be dealt with just like any other criminal. Everybody will be dealt with for you who you are. And I am not unreasonable. I've been in politics. I will engage all the elected leaders and tell them the truth. Kwamba imesikika kona fulani unapitia, usiku ulikuwa mkutano wapi, sijui ulikuwa unafanya nini huko. I will tell them. Ile ya kusema you warn your brother. But the Department of National Police Service as an agency must continue acting independent of any political influence, kuhakikisha kila mtu is being held accountable without seeing where someone comes from or who they support politically. Wewe chief na assistant chief mnatoka katika jamii zetu za hapa, na ningeamini ya kwamba nia yako ya kwanza sio kuchunga kazi yako. Nia yako ya kwanza ni kuhakikisha kwamba watoto wako na watoto wa watoto wako wataishi kwa Baringo ambayo watu wanajivunia kwamba Baringo kutoka boda ya Baringo na Turkana, boda ya Baringo na Elgeyo Marakwet, boda ya Baringo na Laikipia, boda ya Baringo na West Pokot, boda ya Baringo hii na Nakuru. Mnilifikiria mnatarajia wote kwamba mna nia ya kuishi Baringo ambayo kila kona ni Baringo ya amani.
Nikiripotia Kamachu TV, niite ripota 001 Wajumbe Kamachu.